Karibu sana mpendwa msikilizaji wangu, naitwa Deborah Mwangomo, ni Licensed Professional Counselor Associate, naongea kutoka Nevet Counseling Center iliyopo hapa Dallas, Texas. Nevet Counseling Center ni kituo cha kutoa ushauri nasaha au counseling, na pia tunajihusisha na kutoa mafunzo ya afya ya akili kwa wasikilizaji mahali popote pale walipo duniani. Karibuni sana na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na pia kutoa comment ili tuweze kufahamu jinsi ya kuimprove na kuweza kujua jinsi tunavyokusaidia. Karibu sana kutoa maoni na kushiriki pamoja nasi. Na leo napenda kuongea kuhusu mahusiano ya familia na sherehe za mwisho wa mwaka. Kama tunavyofahamu, Christmas na mwaka mpya vimekaribia sana. Ni msimu ambapo ndugu, jamaa na marafiki huwa wanakusanyika pamoja kwa ajili ya kusherehekea pamoja na kufurahi pamoja. Ni msimu mzuri wa mwaka ambao unawezesha ndugu kuwa pamoja. Pamoja na kwamba ni msimu mzuri katika mwaka, mara nyingi kunakuwa na changamoto ambazo haziwezi kuepukika zinazotokea ndugu wakikusanyika pamoja. Ni kwamba unapokusanya ndugu kwenye dari moja au sehemu moja, unategemea kuwa unaleta mazuri yao na mabaya yao pamoja. Ni kwamba kwenye dari moja unaleta personalities tofauti, lifestyles tofauti, unaleta maadili tofauti, unaleta mitazamo ya maisha tofauti na mambo mengine mengi ambayo yako tofauti na jinsi ulivyo au jinsi unavyotegemea. Kwa hiyo unapoishi na watu ambao wako tofauti sana na wewe, ni jambo la kawaida kabisa kuwa na changamoto. Unaweza ukatokea changamoto za mahusiano, ni kwa sababu watu you are not the same. Kwa hiyo tegemea hilo, na leo naenda kukupa tips za kuweza kusurvive au jinsi ya kuweza kuhandle hayo mahusiano ambao ya watu ambao wako tofauti wamekusanyika pamoja. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kusurvive ni kwamba kuwa na mtazamo chanya. Mtazamo chanya ni kufurahia muda wa familia, yani furahia muda wako wa familia, yani usione kama ni mzigo. Furahia chochote na make it happen, make it positive. Na wewe mwenyewe bring positive energy, na wewe mwenyewe ulete positive energy ambayo itasaidia kudumisha mahusiano. Jambo la pili, jitahidi kuelewa na familia yako, waelewe sana. Inawezekana unafikiri unawafahamu, lakini familia kama hamjakutana kwa muda mrefu, mabadiliko mengi yanakuwa yametokea, both good and bad. Jitahidi sana kuwaelewa. Ukiwaelewa utakaa nao vizuri. Watoto wanaweza kuwa wametoka mashuleni, labda wameenda boarding school au wako college, wamerudi nyumbani. Usije ukafikiri watakuwa vile vile walivyokuwa walivyoondoka. Wanakuwa wamekua, wameget exposure nyingine, au pia wamekua hata kiakili, kimwili, kimawazo. So kama wanaonyesha wako tofauti, please waelewe vizuri na wachukulie jinsi walivyo. Ndugu pia unaweza ukafikiri unawafahamu, lakini wakikaa mbali mahali wanakuwa wamejifunza vitu vingine vingi tu. Inawezekana wako tofauti na jinsi ulivyokuwa umewazoea wako. Kwa hiyo nao wachukulie na ishi nao vizuri, kwa sababu ni undugu na unatakiwa kudumisha uhusiano. Jitahidi sana kuepuka kuhukumu, kwa sababu hukumu haijengi mahusiano, inavunja mahusiano. Kwa hiyo epuka sana kuhukumu ndugu ukiona yuko tofauti au ha-act vile unavyotaka, kwa sababu yuko tofauti, labda amekuwa tofauti, au huwezi ukajua pia maybe they are going through difficult time. Kwa hiyo yani usiwe mwepesi sana kuanza kuhukumu na kutoa majina na kulabel watu kuwa labda huyu yuko hivi, akifanya kitu tayari huyu yuko hivi. Usiwe mwepesi sana wa kujaji watu haraka wakati wa mkusanyiko, kwa sababu huwafahamu vizuri. Take time to know them again, to learn. Unajifunza kuhusu ndugu au watu wako wa karibu kila siku, kwa sababu ni kila siku watu wanabadilika na ni jambo la kawaida kabisa. So kuwa mvumilivu na usiwe mwepesi wa kuhukumu na kuwalabel watu. Alafu jambo jingine ni kwamba epuka unnecessary drama. Ni kawaida sana watu wakusanyika pamoja, kuna watu wengine ambao wanapenda drama, either wengine wanafanya kwa makusudi au wengine hawajitambui, but they are somehow drama queens and drama kings. Epuka sana kuwa drama. Drama king au drama queen ni yule mtu ambaye anafanya mambo ambayo yanazua tension. Yeah. Anaweza kuwa anafanya makusudi au bahati mbaya. Anazua mambo, analeta mambo ambayo yataleta tu mchafuko, au labda ni statement, maneno ambayo yataleta mchafuko, au anafanya matendo ambayo yatavuruga wenzie. Epuka sana kufanya hivyo. Mmekusanyika ili kufurahisha, kufurahiana, sio kuanza kuchukiana au kuleteana mambo ya kuudhiana. Epuka sana kuwa drama person. Jambo jingine, jitahidi kuwa emotionally intelligent. Nimesema emotional intelligence ni ile hali ya kuweza kujifahamu mwenyewe, kufahamu hisia zako na kuweza kufahamu hisia za watu wengine. Ukijifahamu mwenyewe na jinsi unavyo, utaweza kufahamu jinsi pia ya kujihandle na pia ufahamu watu wengine na uweze kujua jinsi ya kuwahandle. Mtu mwenye emotional intelligence akiwa na Akili za kihisia anaweza kukaa na mtu yoyote yule duniani, kwa sababu unaweza kusoma watu, unaweza kusoma maneno yao, unaweza ukasoma matendo yao, unaweza ukasoma reaction, na itakusaidia sana wewe kuadjust na kukaa nao vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa emotionally intelligent, kwa sababu ukiwa na akili za kihisia unaweza ukahandle mtu yeyote yule, kwa sababu wewe mwenyewe unajitambua na wewe mwenyewe utakuwa na break, unasema unajua kutoa break kwa hapa nisiende zaidi ya hapa. Utatumia akili yako ya kihisia kudumisha mahusiano. Jambo jingine ambalo ningependa ujue ni kwamba epuka kuhukumu, nimeshasema. Epuka pia kugawanyisha familia, kugawanya familia ni kubreak kwenye magroup, kutenganisha familia. Kuna watu kwenye familia ambapo huwa wengine wanakuwa ni very strong willed, wengine ni very assertive, wanaweza wakajieleza vizuri. Kuna wengine yani upende usipende wanakuwa ni viongozi, either mmewachagua hamjawachagua, lakini tayari ni viongozi pale, wako pale kama leaders, ni natural leaders, wengine wamejiweka wenyewe, wengine mmewachagua. Na kuna watu wengine ambao kwenye familia hiyo hiyo wanaweza kuwa ni watu ambao ni weak, labda hawana sauti au hawana self esteem, hawajiamini, hawana misimamo, hawawezi kujisimamia mwenyewe, hawajui hata wanachotaka. Yani wanaenda tu na upepo unakoenda ndio huko wanakoenda. So epuka kutumia influence yako pia kugawanya familia, kwa sababu ukifanya hivyo ni kwamba hujengi familia, unavunja familia. Kwa sababu kuna watu wale wenye low self esteem ni kwamba anaenda tu na upepo. Akisema mtu anayempenda, akisema chochote hata kama ni cha kuharibu familia, mtu ataenda tu kwa sababu anampenda huyo mtu au anajua atapata faida kutoka kwa huyo mtu. Kwa hiyo atakuwa anafuata tu upepo. Na muepuke sana kujenga magroup, tunaita triangulation, ambayo ni kitu ambacho mfano ukitokea ugomvi kati ya watu wawili, triangulation ni pale ambapo kuna watu watamjoin huyu na kuna watu watamjoin huyu. Unakuwa umebring triangulation ambayo sio vizuri katika familia, kwa sababu ni kitu kizuri kujenga familia iwe pamoja, ku unite family, sio ku break it. Kwa hiyo epuka sana kutumia influence yako ku create magroup au teams, kusema mimi ni timu huyu na mwingine sasa mimi na mimi ni timu huyu. Sio kitu kizuri katika kujenga familia. Kwa hiyo tutumie holiday kujenga familia. Na kama nilivyosema, matatizo huwa hayaepukiki. Mara nyingi matatizo huwa hayaepukiki ukweli kabisa familia inapokutana. Kunaweza ukatokea mtu amekuudhi, amekutrigger vibaya sana, ameinua hasira, ametrigger anger kwako wewe, inabidi ujue jinsi ya kuhimili hizo anger. Unafahamu kama hasira ikitokea inatakiwa still ujue jinsi ya kujicontrol, kwa sababu wanasemaga hivi, do never let your emotional overpower your intelligence. Yani emotional zinaweza ku overpower your intelligence. Ukiwa na hasira ni kwamba una act kwa emotion. Ni kawaida kabisa, ni kitu psychological wanasema mtu ukiwa na hasira, ubongo wako wa mbele ambao ni unaitwa executive functioning, mara nyingi huwa haufanyi, unakuwa ume shut down, uko slow, haufanyi kazi. Ukipata tu hasira, huu hapa una shut down. Unaofanya kazi zaidi ni huu wa emotion ambao ndio utasimama. Sasa ndio maana unakuta mtu akikasirika mara nyingi anafanya maamuzi ambayo baadaye atakuja kujuta, kwa sababu anakuwa hathink, kwa sababu ubongo hapa tayari ukipata hasira ubongo una shut down. Ni kitu scientific, ni psychological science imesema hivyo, ni kwamba ubongo hapa una shut, wa huko emotional ndio unakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo utakuta mtu anafanya kazi, ndio maana unakuta ana shout au anaanza kuongea maneno mabaya, unaanza kutuma text mbaya za kutishia watu, za kufanya nini, lakini kwa sababu umefanya hivyo kwa hasira. Kwa hiyo jitahidi sana wakati wa holiday usitumie emotional brain. Jitahidi sana kucontrol your thinking brain ifanye kazi vizuri na ufanye maamuzi ambayo yana busara na ambayo ni ya kujenga, sio ya kubomoa. Na jinsi gani unaweza uka control hizo hasira? Jambo la kwanza ni kwamba kama umeshaanza kuona dalili za hasira, umeanza kuona kabisa hapa nimekuwa triggered, jambo la kwanza tulia. Tulia kabisa, usianze kuact haraka. Kumbuka kabisa kutulia, usiact haraka kwa sababu mara nyingi ukiwa na hasira ubongo wa emotion unakutuma kuact haraka, yani kusolve problem immediately, lakini kumbuka usifanye hivyo. Jambo la pili ni kwamba walk away. Unaweza uka take time out, walk away from the triggering situation. Kama ni hapo umekaa katikati ya ndugu, labda wanakukosea au wanakutrigger sana, sio vibaya kujitenga nao kwa muda. Jitenge nao kwa muda mpaka hasira yako ikipungua, kwa sababu hapo ni wewe ambaye unataka control hasira. Ucontrol hasira zao, una control hasira zako kwako mwenyewe, kwa sababu ni wewe tu ndio unatakiwa ujicontrol, you can't control another person. Kwa hiyo ukikuta uko triggered, ni wewe hapo ndio unatakiwa tena utoke, uka cool down, ukirudi na ndo wakati uko cool unaweza ukarudi na kuja kuongea nao. Jambo jingine ni kwamba tumia deep breathing. Ni kitu scientific pia kinasema deep breathing, iye kupumua Unapumua in na una release air out, pumzi pia out. Wanasema ni unaingiza oxygen kwenye ubongo ambao tayari umechafukwa na hasira. Mwambia ubongo unachafukwa na hasira kwa sababu ukiwa na hasira hapa pana shutdown, huku ndo kuna kuwa active, sasa ndo kuna tenda, sasa unatenda na emotion, logic haitendi tena. Kwa hiyo ukitumia deep breathing ni kwamba unaruhusu oxygen kuingia kwenye ubongo tena na inakupa a calm state of mind, inakupa utulivu kwenye ubongo, alafu utulivu kwenye system yako ya nerve, utatulia na pia unaweza ukatulia hata emotion na kila kitu kitatulia, inakupa kuweza kutulia kabisa. Kwa hiyo hutaweza kuact kwa namna mbaya. Kwa hiyo tumia deep breathing ukipata hasira sana, inakusaidia sana kwa sababu ina control your nerve system, alafu pia inakupa utulivu kwenye ubongo na itakurudisha ubongo ambao hauthinki kwenye hali yake ya kawaida ya kuthink. Epuka sana magomvi wakati wa Christmas holiday. Sio wakati wa kusutana wala wakati wa kusumbuana, ni wakati wa kutulia na ni wakati wa kujenga familia na sio wakati wa kugawanya familia. Tumia holidayseason positively na enjoy your holiday. Thank you.